Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina. Tayyib, tunasema kwanza Ahlul Kitaab. Ahlul Kitaab wametajwa ndani ya Qur'ani, aya ziko nyingi sana wametajwa Ahlul Kitaab. Lakini je, hawa Wakristo tunaowaona leo ndio Ahlul Kitaab ambao wametajwa ndani ya Qur'an? Tayyib, tunasema hapana, hapana kabisa. Wakristo si Ahlul Kitaab, wao sio Ahlul Kitaab. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 73 kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam, kwa hakika wamekufuru wale ambao wanaamini Yesu ni Mungu. Lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu. Na Wakristo wao wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Wakristo sio Ahlul Kitaab, bali Wakristo ni makafiri kwa ushahidi wa sura hii ya 5 aya ya 73 na kadhalika sura ya 4 aya nambari 171. Kwa hivyo tunasema Wakristo si Ahlul Kitaab. Ndio maana hata katika Qur'ani Wakristo hawajaitwa Ahlul Kitaab. Wakristo wameitwa Manaswara, hawajaitwa Ahlul Kitaab. Kwa hiyo Ahlul Kitaab, kwa hiyo hawa Wakristo tulionao leo ambao wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na Allah anasema wenye imani hiyo ni makafiri katika sura ya 5 aya nambari 73. Kwa hiyo tunasema hawa sio Ahlul Kitaab, bali Wakristo ni Manaswara. Ndio maana ndani ya Qur'ani Wakristo wameitwa Manaswara na Ahlul Kitaab wameitwa hivyo hivyo Ahlul Kitaab. Kwa hivyo hilo ndio jawabu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.